Kutokana na kukua kwa teknolojia Tanzania au duniani kote kumepelekea kwamba watu wengi kuwa addiction na mambo ya mitandao ya kijamii, and of course hakuna kijana ambaye hatumii mitandao ya kijamii. Lakini je, utaweza ukaingia mitandao ya kijamii bila ya bando? Lazima uwe na bando. Vodacom Tanzania wamekuletea kitu kinaitwa Data Datani. Data Datani ni ile promotion ambayo inakufanya wewe Mtanzania kuweza kujiunga na kifurushi cha data, lakini utagewa hadi mara mbili ya zile MB zako ulizojiunga. Hiyo inaitwa Data Datani kutoka Vodacom Tanzania. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, piga kisha jiunge na kifurushi chochote kile cha data. Tupo hapa Kahama, mji unaosifika kwa madini zaidi, na and of course leo hii tupo mtaani kupiga story kuhusiana nani kati ya hawa wawili Diamond na ALIKIBA anaopeleka mziki wetu kimataifa zaidi. Bongo Flava inapeta zaidi nje, lakini nani kati ya ALIKIBA na Diamond wasanii wakubwa Tanzania wanaopeleka mziki wetu kimataifa zaidi? Hiyo ndio topic ya leo. Tuko kitaa hapa Kahama na of course tumekutana na washikaji kibao kupiga story. Langu jina ni Godfrey Mgala, lakini kumbuka tuko na Vodacom Tanzania. Kwa mfano umekutana na Diamond na ALIKIBA afu kila mmoja unataka upige naye picha afu simu yako ina 0%. Yaani ukipiga picha imekatwa, utapiga na nani?
Eh, bwana mimi napiga na Mondi.
Wewe?
Mondi.
Kwa nini?
Ah, bwana kuna sababu zake. Yule jamaa ni noma more than Kiba.
Kwa nini?
Eh, bwana yule ngoma zake kwanza first of all sawa, nazikubali kinoma.
Ngoma gani unaikubali na unaweza ukaimba kama verse ya kwanza yote? Lazima sikomi.
Sikomi.
Ipige kidogo.
Sipo kwenye steam mwanangu.
Ah, mzee unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Idi mzee baba.
Idi eh?
Ya.
Idi, wewe ukiambiwa kwa mfano Diamond na ALIKIBA, nyimbo gani unapiga sana kwenye bodaboda yako?
Bana, kwa sasa hivi mimi naweza nikaipiga Inama.
Inama. Ya nani hiyo?
Hiyo Inama ya Diamondplatnumz.
Eh bwana, naona una kisimu hapo. Unasikiliza wimbo gani kwa siku? Ambao yani haipiti siku lazima usikilize.
Ah, ALIKIBA.
ALIKIBA, wimbo gani?
Mm. Ndio.
Mbio.
Na.
Okay, umetoka mwaka gani ule?
Ah, ule umetoka mwaka huu.
Mwaka huu eh?
Ah.
Safi sana. Oyo. Niaje mzee?
ALIKIBA
ALIKIBA eh? Kwa nini ALIKIBA?
nyimbo zake nazifeel.
Wimbo wa mwisho ALIKIBA kutoa ni wimbo gani?
Ah, kidogo umenitoka.
Ingia kwenye simu tuangalie hapo. ALIKIBA wimbo wake wa mwisho ni wimbo gani? Umetazama na watu wangapi mbio?
Milioni 1.8.
Milioni 1?
Point nane.
Nioneshe hapa nione. Yes, kweli. Umetisha sana mzee. Lazima tukuachie vocha.
Diamondplatnumz mnyama. Ile mashine nyingine.
Au sio?
Eh, mimi namuelewa sana yule jamaa.
Wimbo gani wa kwako ambao unaokubali sana?
Ah, ngoma yake ya mwisho ametoa na Fally Ipupa. Inaitwa Inama.
Yes.
Iko vizuri sana.
Sasa tunataka uingie mtandaoni tuambie huo Inama umetazamwa na watu wangapi kwenye mtandao wa YouTube.
Hapa kama milioni 2.8 hivi.
Sasa sisi tunakupa vocha kupitia Vodacom Tanzania Data Datani. Sema Data Datani.
Data datani.
Msanii gani watu ukipitaga wanakuambia huyu kafanana na msanii fulani? Kufananisha.
Sitaki.
Nani yule? Ah.
Eti Joti.
Nani? Wewe kwenye Instagram upo pia unapatikana?
Yeah, anapatikana.
Yes.
Yeah, anapatikana.
Unatumia jina gani wateja wakitaka kuja?
Natumia Elizabeth Beautiful.
Shika simu yako, ingia kwenye mtandao, angalia Diamond ana followers wangapi kwenye mtandao wa Instagram. Let's go.
Wait a minute. Diamond ana followers milioni 6.9.
Una followers wangapi?
Natia huzuni. Na followers 223.
Sasa juhudi binafsi za kwake yeye mwenyewe Diamond ambazo zimemfikisha pale na mpaka leo hii hawa amewazidi mpaka watu wanaanza kumuona si Diamond anajisikia si vipi? Hapana.
Mimi namkubali Kiba blaza.
Kiba, taja nyimbo tano za ALIKIBA.
Kiba, nyimbo tano za ALIKIBA. Naipenda nyimbo ya ALIKIBA Makimuga. Naipenda ya Karim Kadogo.
Yeah.
Aje. Seduce Me.
Wewe mtu wa Kigoma?
Amna, mimi Mnyamwezi.
Mnyamwezi?
Eh.
Mwambie ALIKIBA sasa, mashabiki watu wote wa Nyamwezi wamshabikia ALIKIBA ndo msanii bora kwa Kinyamwezi.
Amna, siwezi kuongea Kinyamwezi.
Ah, Mnyamwezi hajui tena.
Sijui Kinyamwezi.
Mshabikie Diamond kwa sababu ndo msanii bora Afrika. Kisukuma kwa Kisukuma.
Ngoja kwanza nitoe kwanza nani element kabisa ni fresh. Sio unajua tena. Nishikie.
Wakuone.
I say Abasukuma bose Abatanzania bose tushabikie Diamond kwa sababu onsa ni ntale Tanzania ngima. Hiyo sana.
Piga Kikuria sasa, waambie Wakuria wote Tanzania tumshabikie ALIKIBA.
Kwa kikule abantu bonse bo Tanzania tumushabikire ALIKIBA kwa sababu no muntu nakutuhira mbere anatufundisha na elimu nshia sana.
Ametisha ambaye anamsikiliza Diamond hapo. ALIKIBA? Sasa mimi nimepita mtaani leo, umesikia? Nimepita leo mtaani. Wanasema kwamba Watu wengi wanahoji kati ya Diamond na ALIKIBA, nani anaopeleka mziki wa Bongo Flava duniani huko Marekani, wapi, yani anaopeleka zaidi? Wewe mtazamo wako.
Diamond.
Kwa nini Diamond?
Diamond anavuma sana.
Anavuma eh?
Eh.
Wewe mwenyewe unamsikiliza sana nyumbani.
Eh.
Kwa mfano ukichoka unasikiliza wimbo gani wa Diamond?
Ah, kama yeye atetema ndo sasa ndo nzuri.
Wewe kutetema? Unachezaga nyumbani? Eh? Mama, we mama ni mtu kidogo mkubwa kiumri. Wewe unasikilizaga hizi nyimbo kati ya wasanii wawili nani unamsikilizaga, ALIKIBA na Diamond?
Kiba nampenda.
ALIKIBA, wimbo gani ambao unaukubali mama?
Usiniambie wimbo gani?
Ah, hata mmoja ambao unasema kaimbeje imbeje, yani wewe unaupenda zaidi. Wimbo gani labda mama? Ana nyimbo nyingi ambao wewe unaosikiliza.
Nyimbo ni nyingi mno, nyimbo ni nyingi. Sio
Watoto wako wanapenda kusikiliza wimbo gani wa ALIKIBA?
nyimbo zote tu za ALIKIBA mimi nazipenda tu.
Diamond kitu gani unamchukia?
Hata sio kwamba namchukia, hata Diamond nampenda tu.
Kweli eh?
Yeah, sana sana nampenda ALIKIBA.
Wote ila ALIKIBA ndo unamkubali. Kitu gani kinachokufanya mpaka umpende zaidi ALIKIBA?
Mimi nampenda tu ALIKIBA.
Ah, kwa hauna sababu.
Mimi sina sababu.
Unampenda tu muonekano. Na okay. Kwa mfano ikitokea labda bahati nzuri au mbaya kwamba kwa kutana na ALIKIBA sasa hivi na Diamond wakasema piga picha moja tu kati ya hawa, wewe utamchagua nani?
Nitamchagua Diamond.
Kweli?
Kwa sababu mwanangu anampenda sana Diamond.
Eh. Wewe hapa Sister Du, ukiendaga klabu unacheza nyimbo za nani?
Za wasanii wote.
Unampenda zaidi kati ya ALIKIBA na Diamond na ambaye unadhani anaupeleka muziki wa Bongo Flava mbali zaidi?
Diamond.
Kwa nini?
Kwa sababu yani nyimbo zake yani zimeenda shule.
Wewe unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Allen.
Mama Allen, tuletee chakula hapa. Mara nyingi unatumia mtandao gani?
Natumia mtandao wa Vodacom
Vodacom. Kwa nini?
kwa sababu huduma zake ni rahisi, pia zina vifurushi ambavyo vina muda mwingi wa maongezi.
Unajiungaga na kifurushi gani?
Najiunga na kifurushi cha SMS kwa wiki ambayo gharama nafuu shilingi 1000.
Una rafiki yako ambaye anatumia ni smartphone?
Kwa sasa yupo anayetumia
Sasa huyo ukikutana naye mwambie hivi, mtandao wa Vodacom umeleta kitu kinaitwa data datani. Sema data datani.
data datani. Msanii nayempenda mimi,
Eh.
mara nyingi napenda kumsikiliza Diamond au Dogo nani Aslay.
Kwa nini Diamond? Dogo Aslay, ALIKIBA?
Si mara nyingi, kila mtu nafsi yake inavyopenda.
Eh. Kwa siku wewe ipiti bila kusikiliza ngoma ya Diamond.
Kwa kweli piti
Kweli? Ulishawahi kuwaza kwamba naweza nikakutana na Diamond hata nikamshika mkono tu?
ikitokea basi kama angekewa.
Wewe Msukuma? Wewe kabila gani?
Mjaluo.
Eh?
Mjaluo.
Mjaruo. Wajaruo nasikia mnapiga sana wanaume nyewe, kweli?
Sana.
Eh?
Eh?
Kweli? Kwa hiyo mume wako akizingua unampiga.
Sana.
Ushawahi kujaribu?
Eh.
Eh? Na nyinyi nasikia msipopigwa tu hamwapenda waume zenu. Kweli?
Hayo ni maamuzi.
Lakini mume wako lazima umkongote.
Lazima
Ushawahi kumpiga meo?
kila siku.
Ni huru kwa mathela, shangwe kibao tasema lulu katoka jela, kwa lapu na kufulu sijawahi kubwela, na tawala kwao zaidi ya makaburu kwa Mandela, lapa mwenye mzuka siku konga kaya niko confidence na kila ngoma ikigusa waya
Ah, lakini si umekopi? Hiyo umekopi mzee kwa nani stereo hiyo?
ya.
Si stereo hiyo? Hiyo stereo mzee, mimi nawasoma hao watu wangu. Wewe Diamond na ALIKIBA ukiwaweka kwenye mizani unamkubali nani?
Kwa mimi kama mimi, kila mmoja nafasi yake.
Unatumia mtandao gani labda kuwasiliana na wateja wako?
Voda.
Na Voda. Ile Voda mume wako naye anatumia Voda?
Eh.
Kwa siku unampigia mara ngapi mume wako? Bebi wako?
Hata mara 7.
Wewe kwenye simu yako kati ya nyimbo za Diamond na ALIKIBA nyimbo gani zipo nyingi kwenye simu yako?
Diamond sana.
He? Diamond. Na unatumia sana, I mean, ni wimbo gani ambao unaupenda zaidi kutoka kwa Diamond?
Yena yena.
Ile ya kuolewa ile.
Ehe, yani ile yani hata usiku kucha naipiga tu. Napendaga tu pale imefika tamati, tulisubiri kitambo. Pongezi kwa kamati. Yani hapo.
Kuambia Wasukuma twendeni Dar es Salaam leo tukafurahi maisha. Unasemaje kwa Kisukuma?
Tujake Dar es Salaam.
Ndio hivi eh? Wewe Msukuma wapi?
Katoro.
Ka?
Katoro.
Hapa hapa Shinyanga eh?
Sio Shinyanga, mkoa wa Geita.
Ah, ni Geita eh? Okay. Wewe simu yako hapo naona unaangalia nyimbo nyimbo nini?
Amna.
Wewe una nyimbo gani za una nyimbo msanii gani ambaye ana nyimbo nyingi kwenye simu yako?
Kwenye simu yangu kuna nyimbo za Harmonize,
Mwingine?
Diamond.
Mwingine?
Hakuna zaidi ya hapo.
ALIKIBA hauna nyimbo zake unataka kusema?
Sina.
Kwa nini?
Msanii mkubwa kama yule Tanzania hapa toka mwaka 2002. 2002 ulikuwa darasa ngapi wewe? Sema ukweli.
2012 na mbili.
Na mbili.
Nilikuwa bado sijaingia shule.
Simuona? Sasa kwa nini hauna nyimbo zake kwenye simu yako?
Sina tu.
Kwa nini?
Sina sababu yoyote.
Kwa nini uwe na nyimbo za Diamond?
Nampenda.
Unampenda?
Nampenda Diamond yeye.
Kweli? Kwa mfano, kwani wewe ndo wa kwanza au wa mwisho kwenye familia yenu?
Watatu.
Watatu.
Eh.
Dada yako kaolewa?
Eh.
Wote dada zako wameolewa?
Ameolewa eh.
Wewe umeolewa?
Bado.
Sasa kwa mfano Diamond amekuja kutoa posa kwenu, utamwambia alipie shilingi ngapi mahari ya kuoa? Maana nyinyi Wasukuma nasikia mnatoa ng'ombe nyingi. Kwa Diamond sasa atatoa
Atoe ng'ombe nyingi kweli.
ng'ombe ngapi?
Si maelewano sasa kwa wazazi.
Ah, wewe sasa unaweza kusema hadi mimi kwa hadhi yangu nilivyo. Ah, ng'ombe milioni. Wewe ng'ombe wangapi wako?
Ng'ombe 10.
Ng'ombe 10. Bila ng'ombe 10 atoke na chombo.
Amna, naniacha nyumbani.
Kweli wewe uko vizuri. Okay? Na unatumia mtandao wa Vodacom?
Eh.
Kwa nini unaipenda sana zaidi Vodacom?
Naipenda.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu naipenda Vodacom kwa sababu hii naweza kujiunga kutumia nani kifurushi. Napata dakika nyingi, ofa kupitia M-Pesa. Ndio hivyo naipenda Vodacom.
Tukikwambia subscribe channel yetu unaweza ukasema? Sema labda mtazamaji subscribe channel yetu ya Bongo5.
Nini?
Sema tuone.
Sijui.
Sema tu Mtanzania subscribe channel yetu ya Bongo5.
Tanzania nini sa?
Subscribe.
Subscribe.
Sema subscribe, sema hivyo subscribe.
Subscribe.
Sema subscribe.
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 Vodacom yajayo yanafurahisha. Je, mpo tayari?
Tupo tayari.
Hayo ni mawazo ya Tanzania hapa Kahama. Of course tuko Kahama kwenye Data Datani na tumeona mawazo ya Tanzania kuhusiana na topic yetu ya leo ambapo tumesema kwamba kati ya Diamond na ALIKIBA ni nani anaopushi mziki wetu kimataifa zaidi. Tumeona maoni ya baadhi ya wakazi wa Kahama ambao wengi wamefunguka hapo. Nawe pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kwa kucomment na kusubscribe, pia kushare, comment hapo chini. Ni nani unadhani anaopeleka mziki wetu wa Bongo Flava mbali zaidi, kwa sababu tunaamini Diamond na ALIKIBA ni wasanii wakubwa zaidi kwa hapa Tanzania. Kumbuka tulikuwa na Vodacom Tanzania ambao wana kitu kinaitwa Data Datani. Data Datani ni ile promotion ambayo inakupa bonus ya MB mpaka mara mbili ya zile ambazo umejiunga. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, piga jiunge na kifurushi chochote cha data, utakwenda kupata hiyo promotion ya Data Datani. Ulikuwa nami Godfrey Mgala, kwenye kamera yuko Ali J.